Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu nchini Morocco imewataka viongozi wa Russia kuhakikisha kesi ya haki inafanyika kwa kijana raia wa Morocco aliyekata rufaa dhidi ya hukumu ya kifo iliyotolewa na mahakama inayounga mkono Russia nchini Ukraine. Brahim Saadoun, raia wa Morocco aliyezaliwa mwaka 2000, alipewa adhabu ya kifo tarehe 9 Juni, yeye na wanaume wawili raia wa Uingereza na mahakama ya jimbo la Donetsk huko mashariki mwa Ukraine lililotangaza kujitenga. Watatu hao walishutumiwa kuwa mamluki wa Ukraine kufuatia uvamizi wa Russia dhidi ya jirani yake. Amina Bouayach, mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Haki za Binadamu, aliwasiliana na kamishina mkuu wa haki za binadamu katika serikali za Russia. Chanzo kutoka baraza hilo la haki za binadamu la Morocco kimeiambia AFP Jumapili. Aliitaka taasisi hiyo ya haki za binadamu ya Russia kuchukua hatua zinazohitajika kuhakikisha kesi ya haki kwa Brahim Saadoun wakati wa rufaa yake, chanzo hicho kimesema. Taheri Saadoun, baba wa mtuhumiwa, amesema mwanawe ambaye alipata uraia wa Ukraine mwaka 2020 sio mamluki, akimtaja badala yake kuwa mwathirika wa upotovu. Lakini Dmytro Rabstov, rafiki wa Saadoun mwenye umri wa miaka 20, amesema raia huyo wa Morocco alijiunga na jeshi la Ukraine mwaka jana, akiwaambia marafiki zake kwamba anataka kufa kama shujaa.